Mũnini wa President Rigathi wa Gachagua nĩarateteire President Ruto kumana na arĩa maramũkĩrĩra nĩũndũ wa thabarĩ nyingĩ iria akoretwo agĩthiĩ nja wa bũrũri thĩinĩ wa mwaka ũmwe ũrĩa akoretwo wathani-inĩ. Akĩaria e mwena wa Embu, Gachagua oigĩte thabarĩ ici nĩirarehere bũrũri ũguni mũnene na areranĩra ica ikuhĩ nĩekwĩra akenya marĩa maumanĩte na o thabarĩ ĩrĩa Ruto athiĩte nja wa bũrũri.
Halali. Saa 11 ameamuka, anafanya mpaka saa 6 usiku. Ametembea ng'ambo, ameenda China, ameenda Ufaransa, ameenda Ujerumani, ameenda Ubelgiji, ameenda Saudi Arabia, ameenda kila pahali, kwa sababu ile ushuru ambaye tunachukua hautoshi matumishi ya Kenya. Tena tuko na madeni mengi sana tulikuta, na hiyo madeni sio sisi tulichukua, lakini lazima tulipe kwa sababu ni ya Kenya. Kuna wengine walikuwa wanamkemea, oh, rais anatembea sana, anaenda kufanya nini? Rais hapana mtalii, haendi ng'ambo kutembea, anaenda kutushughulikia. Na hivi karibuni nitatoa taarifa ya kila nchi rais ametembea na ile manufaa tumepata. Mimi mwenyewe nitaeleza. Alitembea huku, hii ndio matunda. Ametembea hapo, hii ndio matunda. Si mngetaka nifanye hivyo? Kwa sababu ndio mimi pale mstari ya mbele ya kutetea mtu wangu. Yeye sasa atuachie hiyo. Sasa wanasema akienda ng'ambo wanasema ni makosa. Tukichukua ushuru wanasema ni makosa. Sijui wanataka tufanye nini? Kwa sababu lazima nauli itafutwe ya kusukuma maendeleo. Kwa hivyo mimi nihakikishie nyinyi watu wa hapa Runyenjes, watu ya Kianjokoma, nyinyi ni watu wetu, mlituchagua, mlituamini, hatutaangusha nyinyi. Tutaweka bidii, tutang'ang'ana. Mambo ni magumu ndio, lakini ni vile tulikuta kulikuwa, na we are making progress. Tumeanza kuona dalili ya maneno kuanza kubadilika, na kwa hivyo tutang'ang'ana, tutatia bidii, na nyinyi muendelee kutushikilia na maombi mpaka tutafaulu, na hii uchumi yetu tutarekebisha, kwa sababu inatakikana ikuwe namna hiyo.
Ngĩribotera Kihooto FM, rĩakwa nĩ Macharia wa Mwangi.